Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, faya ikhwani fillah, uhayyikum bi tahiyyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika markaz miongoni mwa marakiz za ilmu, katika mimbar miongoni mwa mimbar ambazo zinaeneza ilmu, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu jalla jalaluhu, katika soko miongoni mwa masoko ya akhira, tunamuomba Allah subhanahu jalla jalaluhu atukubalie amali zetu, atuandikie kheri katika dini, dunia na akhira. Qila qadiman, imesemwa zamani, man arada dunya fa alayhi bil ilm, mwenye kuitaka dunia ni juu yake kuwa na elimu. Wa man arada al-akhirata fa alayhi bil ilm, na anayetaka akhira ni juu yake kuwa na ilmu. Wa man arada kilayhima fa alayhi bil ilm, na anayetaka yote mawili apate, apate dunia na apate akhira, fa alayhi bil ilm, basi ni juu yake kuwa na ilmu. Falilmu madaru alkhairi kulli, elimu ndio sehemu ambapo kheri yote inaizunguka. Waljahlu madaru sharri kulli, na ujinga ndio sehemu ambayo shari inazunguka. Na kwa ajili hii ndio likawa neno la mwanzo kutoka kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu kuwafikia wanadamu katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake, ambao lilikuwa iqra, soma. Na huwezi kusoma illa bilkitab, kwa kuandika. Huwezi kusoma isipokuwa kwa kuandika. Kwa maana ilivyosema iqra, soma, maana yake soma na ujifunze kuandika pia. Fakullu man yakhdumu hadha algharad, basi kila anayehudumia lengo hili ikawa sehemu yake ni sehemu ya kusoma, anakuwa ameingia katika kutekeleza amri hii ya Allah subhanahu jalla jalaluhu, amri yenye kubakia milele. Wakad yasalu sail, na anaweza akauliza mwenye kuuliza, wama faidatu lilm, na ni ipi faida ya elimu? Ijmalan taban wa fadluhu laysa lahu ihsa'u jaat min rabbina al-anba. Fadhila za elimu haziwezi kudhibitiwa, ni nyingi sana. Al-Imam Salimi rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu asema wa fadluhu laysa lahu ihsa, fadhila zake hiyo elimu katika Anwar al-Uqul laysa lahu ihsa, haziwezi kudhibitiwa. Jaat min rabbina al-anba, hizo ni habari ambazo zimetujia kutoka kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Lakini Allah jalla jalaluhu Fadhila haziwezi kudhibitiwa kwa sababu yeye Allah subhanahu jalla jalalu amemwahidi mwenye kusoma kama anamwambia mwanadamu, nyinyi wasomaji msikie. Mtu anaweza akajiuliza kwamba nikishasoma nini kitakuwa, nini kitafuatia, fadhila gani nitapata, itakuwaje? Jawabu inakuja kutoka kwa Allah subhanahu jalla jalalu, anamwambia iqra, soma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Khalaqa al-insana min 'alaq, kamuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Iqra, soma. Wanadamu wanajiuliza, kwa nini narudiwa? Soma, soma, soma. Mwisho wa siku kuna nini? Allah anampa jawabu mukhtasaru mufid, jawabu ambayo ni fupi lakini yenye kufidisha. Anamwambia wa rabbuka al-akram. Anamwambiaje? Wa rabbuka al-akram. Unajua maana wa rabbuka al-akram? Maana yake na Mola wako ni mkarimu. Yani maana ya maneno haya, ukitaka kuuliza kwamba Allah mtukufu atanipa nini, basi Allah anakwambia Mola wako ni mkarimu, atakupa fauka ma tatasawwar wa fauka ma tatamanna, atakupa zaidi ya wewe unavyofikiri na zaidi ya wewe unavyotamani. Unatamani kuwa nani? Basi vile unavyotamani Allah atakupa zaidi yake, kwa sababu karimu. Na wanasema wasemaji, inna al-karima idha wahab fala tasalanna an sabab. Karim Allah subhanahu jalla jalaluhu anapotoa, fala tasalanna an sabab, usiulize sababu, kwa sababu kutoa kwa karimu ni kutoa bila hisabu. Sasa wewe leo unaweza ukatazama mwanzo wa elimu ukawa ni mgumu, lakini yale yanayokwenda na kufikia katika matunda yake yakawa ni ahla min al-asal, yakawa ni matamu kuliko asali. Walladhi la budda an nunawiha an, na katika yale ambayo hapana budi tuyazindue, natlubu al-ilm lil'amal, tunatafuta elimu kwa ajili ya kuifanyia kazi. Ikiwa mtu anatafuta elimu na elimu yake ikawa si kwa kuifanyia kazi ile elimu, fala adhab, kwa maana ni mtihani kwake, kwa sababu atakuwa ametashabba, amefanana na bwana mmoja, jina lake anaitwa nani? Iblis. Jina lake anaitwa nani? Iblis. Nani Iblis? Shaitan. Aba wastakbar wa kana min alkafirin, kapinga amri ya Allah na akawa ni katika makafiri. Iblisi ana ilmu au hana? Iblisi ana ilmu. Idh qala lilinsani kfur falamma kafar qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Shaitani ana ilmu, Iblisi ana ilmu. Sawa? Iblisi ana nini? Ana ilmu. Tena sio elimu ya dunia peke yake, bali elimu ya dini hasa. Anamwambia mwanadamu kufuru, kuwa kafiri. Akisha kuwa kafiri, anamwambia inni bari'un mink, mimi niko mbali na wewe. Inni akhafu Allah, ajua kwamba ukafiri si jambo zuri. Anasema nini? Namuogopa Allah. Lakini elimu yake hainufaishi kitu. Kwa nini? Kwa sababu haifanyii kazi. Anajua kwamba kuna adhabu, lakini anafanya yale ya kupeleka wapi? Motoni. Anajua kwamba yupo Allah, lakini anamuasi. Anajua kwamba kuna kadha na kadha, lakini anafanya kadha. Anajua kwamba hii ni mbaya, lakini anawapeleka wanadamu katika haya. Sasa na wewe unatafuta ilmu na uko katika markazi miongoni mwa marakizi za ilmu, ihdhar, hadhari, usije kuwa kama nani? Kama Iblisi. Ikawa una ilmu lakini ikawa huna nini? Amal. Ikawa una ilmu lakini huna amal. Amal ni nini? Yani huifanyii Kazi ile elimu uliyoipata. Innama alilmu lilamali bih, elimu ni kwa kuifanyia kazi. Innama alilmu lilamali bih, na mtu anapoifanyia kazi ile elimu, hapo ndio anapata zile fadhila kubwa ambazo Allah subhanahu jalla jalaluhu ameziahidi katika surati Al-Alaq, na hapo ndio anapata ile manzila kubwa ambayo Allah mtukufu jalla jalaluhu ameiahidi katika surati Al-Mujadila. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah huwanyanyua daraja waumini, lakini wale waliopewa ilmu hunyanyuliwa daraja za juu zaidi. Daraja hii wanapewa wale wenye ilmu, lakini wenye kufanyia kazi katika ilmu zao. Ama mtu akiwa hafanyi kazi katika elimu zao, basi Allah subhanahu jalla jalaluhu atamfanya kama yule aliyetajwa katika surati Al-Maida, kama sijakosea. Amepewa ilmu, sadaka min, akajitoa katika ilmu, Allah subhanahu jalla jalaluhu akamteremsha chini, faatba'ahu ash-shaytanu wa kana min al-khasirin, akawa amefuatwa na sheitani, sheitani naye akawa ndio mfuasi wake, basi na yeye akawa ni miongoni mwa waliopata nini, waliopata hasara, kwa sababu alipewa ilmu, lakini badala ya kufuata yale maamrisho ya ilmu, yeye akapata maamrisho ya sheitani, akawa ni miongoni mwa watu wa sheitani, akakosa kuifanyia kazi elimu yake. Kwa hivyo katika muda huu mchache wa sala ya alfajiri, katika muda huu mchache wa sala ya alfajiri, kile ambacho tunanasihiana wakati huu, tunanasihiana katika kutafuta elimu na kuifanyia kazi elimu, kwa sababu tupo katika markaz miongoni mwa marakizi za elimu. Al-Imam Aflah Ibn Abdul Wahhab katika moja ya akwali zake zilizokuwa nzuri kabisa anasema: al-ilmu abqa li ahli al-ilmi athara yurika ashkhasahum rawhan wa ibkara. Al-ilmu ilmun kafa bil-ilmi makrumatan wal-jahlu jahlun kafa bil-jahli idbara. Al-ilmu inda ismihi a'zim bihi sharafa wal-jahlu inda ismihi a'zim bihi 'ara. Al-Imam Aflah miongoni mwa maimamu wa Kiislamu, Allah mtukufu amrahamu na awe radhi naye, asema al-ilmu abqa li ahli al-ilmi athara, elimu huwa inawabakishia wenye ilmu athari, hata wameshaondoka miili yao imemalizika, lakini wanaendelea kutajwa. Na wangapi katika watu walikuwepo zama zilizopita, lakini hawakuacha watoto, wakaacha ilmu, na mpaka leo wanaombewa dua. Kama nyinyi mnasikia Al-Imamu An-Nawawi Ash-Shafi'i. Al-Imamu An-Nawawi miongoni mwa wanachuoni ambao malaku dunia ilma, wameijaza dunia kwa elimu. Al-Imamu An-Nawawi hakuwahi kuoa. Al-Imamu An-Nawawi hakuwa na watoto. Wakeze na watoto wake walikuwa ni nini? Ni ilmu, ni vitabu. Sisi hatusemi nyinyi msioe, hasha, tunapiga mfano sawa. Lakini Al-Imamu An-Nawawi leo inawezekana anatajwa kuliko wanapotajwa wale waliooa na waliopata watoto katika zama zake, kwa sababu malaku dunia ilma, wameijaza dunia elimu, wanaowajua na wanaowajua na wasiowajua, kwa sababu ya ilmu. Kwa hivyo ilmu ndiyo sharaf, ilmu ndiyo izz, ilmu ndiyo utukufu, sio dunia na vilivyomo. Vilivyomo katika dunia vinamalizika, lakini ilmu haimaliziki. Al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karim at-Tamimi rahimahullahu ta'ala radiyallahu anhu alikuwa mtumwa, alikuwa kipofu, alikuwa maskini. Mambo mangapi alikuwa nayo? Matatu. Alikuwa mtumwa, alikuwa kipofu, alikuwa Udhaifu wote umekusanyika kwake, wote umekusanyika kwake. Pamoja na haya lakini alikuwa ni imamu, na mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, wote wanaisikiliza rai yake. Na tangu amefariki mpaka leo, amefariki mwaka 145 mpaka leo, mamia maelfu malaki mamilioni ya watu wakimtaja Imamu Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karim at-Tamimi, basi utaona wanasema rahimahullah wa radiyallahu anhu, kwa sababu elimu yake imetufikia mpaka leo. Imamu Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karima at-Tamimi rahimahullah ta'ala. Na ukipiga mifano hii katika jamii za Kiislamu ni mingi sana. Mifano hii ni mingi sana katika jamii za Kiislamu na kwa wanachuoni. Kwa hivyo ishtaghilu bil ilm shabab, nyinyi shughulikeni na ilmu na usitazame madhara, uchungu unaopata sasa katika ilmu, kwa sababu hii ni mwanzo tu. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah mtukufu anataka wapambanue wale watakaothibiti kati yenu ili wapate faida kubwa, na anataka wapambanue wale ambao watakaoondoka. Kwa hivyo antashtagil fil ilm, jishughulishe katika ilmu, hawil an tatahasal, jitahidi upate kwa namna hiyo hiyo ilivyo. Sayyiduna Ibn Abbas ridwanullahi tabaraka wa taala alayhi alikuwa analala katika sahara, anakwenda kwa Zaid ibn Thabit aqrabu nnas, amwingia mlango wakati wa mchana. Zaid ibn Thabit amelala, anakuja Sayyiduna Ibn Abbas ataandika kidole chake nje katika mlango. Si nyinyi mnalala katika nyumba mashaallah, na mnasali msikitini mashaallah, na mna walimu wanakusimamieni mashaallah. Sayyiduna Ibn Abbas hakuwa na nyumba, hakuwa na msikiti wa kumlaza, hakuwa na ushriku juu yake. Anatoka anagonga, halafu Sayyiduna Zaid ibn Zaid amelala, anaichukua shuka yani kikoi chake, atandika mlangoni, alala. Upepo unampiga, vumbi linamchafua. Wakati wa asri, Sayyiduna Zaid ibn Thabit anatoka, anafungua mlango, anamkuta Sayyiduna Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amelala nje, anamwambia halla da'awtana ya ibn ammi rasulillah, kwa nini hukutuita ewe mtoto wa ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na Ibn Abbas anamwambia al-ilmu yuta wala yati, elimu inaendewa, sio kwamba ndio inakuja. Elimu inafuatwa kuna ilipo. Kama nyinyi mlivyofanya, mmetoka majumbani mmekuja zenu hapa kufuata nini? Ilmu. Basi elimu inafuatwa. Sasa tazama pale alipofikia Ibn Abbas tangu karne 14 nyuma mpaka leo atajwa, na sisi tutakufa na watakaokuja milele na milele ataendelea kutajwa kwa sababu ya nini? Ya ilmu, kwa sababu ya ilmu. Kaida wajitahada wa tahasana alayhi. Kwa hivyo na elimu si kwamba ni shani ya vijana wadogo peke yao, hasha, bali na vijana na watu wazima, sote tuna haki ya kutafuta nini? Elimu. Al-Imam Ja'id bin Khamis Al-Kharusi, Allah mtukufu amrahamu, ameanza kutafuta elimu akiwa na miaka 40, akiwa na miaka 40, kishakuwa mtu mzima bwana, 40. Baada ya kufikia miaka 60, yani baada ya miaka 20, ikawa tayari ameshafikia kuwa ni mujtahid, yani mwanachuoni mwenye kurejewa katika masaili, anatoa fatwa, na akaanza kutoa fatwa kwa muda wa miaka 60, kwa maana amejifundisha mpaka kufikia daraja hiyo kwa miaka 20, na ni mtu mzima na ameweza kufikia hilo, na mpaka leo anatajwa Al-Imam Ja'id bin Khamis Al-Kharusi, mpaka leo anatajwa na anaombewa dua kwa sababu ya ile ilmu ambayo aliiacha na kwa ile baraka aliifikia, ile daraja kubwa alofikia katika ilmu. Kwa hivyo watu Ukiwa mtu mzima, mtoto mdogo, ukiwa kijana, basi inatakiwa tutafute sote kwa pamoja, tutafute nini? Tutafute ilmu, tutafute ilmu. Allahu yu'badu bil ilmi la bil jahl, na Allah anaabudiwa kwa elimu, sio kwa ujinga. Sawa. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham innaka antal barru wa antal hakam. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها لك مماتها ومحياها. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب الصالحات ورحمة المساكين. فإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا غير مفتونين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.